Zinduna, kimsingi ni kwamba mimi niko tayari hata kukulipa gharama ya fedha kwa ajili tu ya kufidia muda unaosema, lakini kiukweli ninataka ubaki huru na maisha yako na mimi nibaki huru, kwa sababu hata kama utaendelea kuwa mke wangu nitajidanganya nafsini mwangu, si nitakupenda. Badala yake tutaishi tu kimazoea. Hivyo naomba nikuache huru na wewe ukaanze maisha yako mapya.
He, eti nakuacha huru ukaanza maisha yako mapya. Mustafa, jiangalie, tutaenda kumaliza na mahakamani nakwambia, tugawane mali, tugawane mali. Mimi nimepoteza muda wangu, unataka kulipa gharama gani? Unipe mimi milioni 2, milioni 3, si ndo maana yake unanikadiria? Nakwambia tupige mahesabu miradi yako na mali zako tugawane, niondoke zangu tuachane kwa usalama.
Alo mheshimiwa, nimepiga simu kituo cha polisi au nimepiga monchwali?
Ndiyo, hapa ni kituo cha polisi. Karibu na kusikiliza.
Okay, vizuri sana afande wangu koplo kamanda jeshi maalum. Sasa bwana afande, kwanza unajua unaongea na nani? Labda nikuulize yote hapo. Unaongea na nani unajua?
Sijajua nazungumza na nani ndugu. Labda ungejitambulisha na ungeeleza tatizo na shida yako.
Okay, vizuri sana kamanda wangu jeshi maalum. Mezako itifaki imezingatiwa kidumu cha matawala. Naomba mnisikilize huko nyuma kina mama kula mtanipa. Kamanda sole. Hapo kidogo nisamee afande wangu, nimechanganya madawa. Nikajua nipo kwenye kampeni. Unajua nagombania wenyekiti wa serikali za mitaa mtaa tupendane. Wamenishawishi, wamenikubali kweli, wakasema bwana we, yule jamaa alikuwa anakaa hapa kwenye apartment kwa juu yule anafaa kwa kiongozi. Ana busara zote na hekima. Kwa hiyo wakaniteua niwe mwenyekiti wao wa kugombania kwenye chama. Sasa nikajua eti ndo niko kwenye chama. Nikawa nasema itifaki izingatiwe. Kumbe naongea na afande wangu kamanda jeshi maalum. Nisamee kidogo afande wangu. Sasa tuendelee afande. Unajua nilikuwa nataka kulenga nini? Hapa afande unaongea na milioni 10. Unaelewa? Jinsi mnamtafuta Mkude. Si ndio afande wangu? Sasa Mkude unayemtafuta ndio mimi hapa, usihangaike ila utulie, utulie, unaelewa? Nataka nikupe mchongo. Tulela.
Bwana Mkude, nakupata vizuri sana. Unapiga simu kutoka wapi kwanza?
Acha usungula afande, nikwambie nilipo uje unikamate. Unaona mimi mjinga? Najua jinsi mnanitafuta mimi hapa kuna mila mingi kweli. Kwa hiyo unauliza nilipo nikutaje location ili uje. Mimi na wewe nimekupigia kwanza tuongee mpango kabla sijaja, umeelewa? Tukikubaliana vizuri, nipo nakuja kituoni mwenyewe hapo. Sawa. Kwa hiyo nyinyi hapo mmeandika tangazo, atafanikisha kupatikana kwa Mkude anapewa milioni 10, si ndo maana yake? Sasa nikijapo kituoni nimekuja mwenyewe, kwa hiyo aliyefanikisha kukamatwa kwa Mkude, Mkude mwenyewe. Kwanza mnipe milioni 10 yangu kabla hatujaendelea na chochote. Hilo sharti la kwanza, tumekubaliana?
Bwana Mkude, yani ikitokea umekuja kituoni we mwenyewe kwanza, la kwanza utakuwa huna kesi. Umetii sheria bila shuruti, na sisi ndivyo tunavyotaka kama jeshi la polisi. Ni lazima mtu uhakikishe unalitii jeshi la polisi na kutii sheria bila shuruti. Kwa hilo ongela sana. Lakini hiyo milioni 10 itakuwa ni haki yako Bwana Mkude, na kwa kuwa umekuja mwenyewe utapewa milioni 20, sio 10, utapewa 20. Unakuja saa ngapi sasa? Au kama utachelewa nikufuate?
Yaani badala ya 10 napewa 20. Afande, sasa mbona na wewe unakuwa na haraka? Kwa hiyo kumbe wewe mtu sahihi, sijakukosea hapa, ndio wangu nimekukubali. Yaani sasa kwenye 20 hapo mimi mwenyewe mpango wangu utakomeka vizuri, kuna jambo langu nataka nikalimalizie, tukishamaliza mchongo hapo sawa. Nikijapo tufanye haraka haraka niondoke, tunaelewana? Ambao kukalishana mimi sipendi. Alafu sasa tuongee kabisa huko kwa mambo kidogo na staki kwenye hiyo milioni 20, wewe unakula ngapi?
Zinduna, acha kuzungumza vitu kama mtu asiyejielewa. Mali gani ugawane na mimi? Hivi Wewe nimekuoa Zinduna, huu ni mwaka wangapi? Tangu tuoane huu sasa ni kama mwaka wa 5. Unazungumzia mali ambazo umezikuta nilizozichuma mimi na mwanamke wangu Mwanaisha. Hivi unajua Mwanaisha amepitia shida ngapi na mimi hadi tumefika hapa? Kuwa mstaarabu. Nimekwambia nitakulipa fidia ya muda ambao nimekupotezea, lakini si kutaka kuongea vitu vya kijinga unavyovizungumza sasa hivi.
Nakwambia hivi, yani wewe kama umejipanga na jambo hilo umenishtukiza, lakini mimi nimelipokea hivyo hivyo nilivyokuja. Tutapambana Mustafa. Wewe kutaka kunipotezea muda afu nione mimi mjinga. Eti unaniambia tu tuachane, tuachane hiyo vipi? Nilikutuma utake kunioa. Nakuuliza nilikutuma hujaona wanawake wengine. Sasa nakwambia hivi, wewe unajifanya unajua. He, yani tutapambana hivyo vyote vile, yani kivyo vyote kiserikali, kiuchawi tutapambana, ila tutajua nani bingwa. Nakwambia mimi wewe uniachi. Umenielewa? Uniachi hata kidogo. Mimi bado mke wako.
Unakula ngapi kamanda wangu? Ili nikifika hapo ikiwezekana yangu unipe haraka haraka asione mtu yote nike.
Mimi sina shida ndugu yangu Mkude. Alafu hayo mambo tusiongee kwa sauti. Mimi hata ukinipa 100,000 hakutakuwa na shida. We njoo tukituone. Njoo basi haraka. Hayo mambo ya hela umeongea ni mambo mazuri sana. Usitaki kuchelewa bwana.
Usijali kamanda wangu vizuri. Alafu kumbe una hata tamaa kamanda wangu. Mimi nikajua atasema labda nikupe milioni 5 milioni ngapi huko, eti umesema laki. We nakupa 500,000 kamanda wangu. Nakupa 500,000 nakuja sasa hivi. Umesema kituo kiko wapi?
Njoo hadi mtaa wa Kilimahewa, ulizia kituo cha kati, kituo kikubwa cha polisi utakiona kiko hapa. Ukifika hapa wewe njoo moja kwa moja mpaka reception, na ukishafika hapo utamwambia mtu wa reception, mimi nataka kuonana na Afande Gondwe, sawa? Alafu kila kitu kitakaa sawa.
Ama kweli nilichojifunza kwenye maisha, binadamu kama uko unapumua hivi usikate tamaa we. Unaweza kufanikiwa kama kimasiala. Sasa jiulize, mtu unaenda kuchukua milioni 20 hapa kama masiala yani. Alafu kamanda maalum anasema nimpe 500,000, wakataka wake nampa 500,000. Nabaki na milioni 19,505,500. Hiyo hela imeingia tu yani, mtu sijafanya kazi yote. Ndio uone mtu unaweza ukaanza kutafuta maisha ujanani kwako, unakuja kufanikiwa karibu na uzee. Mkunde mimi sote niko naenda kuchukua milioni 20 kituo cha polisi. Afande wangu nishapanga naye mpango.
Afande, jiandaeni. Huyu mtu kama atakuwa ni yeye basi atakuwa na matatizo ya akili, kwa sababu vitu alivyoviongea hapa sijamuelewa hata kidogo. Lakini mimi acha nitoke kidogo kuhakikisha anaendelea kumfuatilia kwenye location ambayo imesoma kwenye hii simu aliyonipigia.
Karibu. Tukusaidie nini?
Mambo yangu hayo nakomzia gaela huko. Asante una rangi nyeupe wewe. Asante una rangi ya kung'aa kweli. Mtoto mweupe. Yule wanawake wazuri weupe. Umpate mweusi awe mzuri. Ubahatisha kweli, ila mweupe hata kama ana matatizo, rangi nayo inamficha kwamba anaonekana huyo mtoto vipi kama katoka rangi ya udongo wa maka. Mtoto anaita na mtoto kweli kweli. Afande ujue na mpango milioni 20 na sidhani kama itabaki salama kwa sababu nishachanganyikiwa hadi hapa ninapoongea naye. Okay, na bado sina haraka. Afande, nimekuja hapa namuulizia Afande Gondwe. Alinielekeza nije hapa Kilimahewa. Kituoni hapa yupo ndo anafanya kazi. Tunadili lile kilo. Na nikutaarifu kabisa na kupasili afande, naongea kwa sauti ya chini. Kuna dili la hela ndefu sana. Ela hiyo kitulia kwa makini nitakula na wewe. Askari naye anaolewa na anazaa wewe. Anazaa simba itakuwa polisi.
We baba, mbona kwa hali yako unatakiwa uende hospitali sio kuja polisi? Kama uko sawa sawa kichwani. Umevaa madude gani usoni? Na huyo afande Gondwe una appointment naye?
Sasa afande, mbona nawe kama hujui mambo ya fashion? Kwani we hujawahi kunisikia mimi? Mimi si ndo bonge la nyau. Hujawahi kunisikiaga kwenye nyimbo nyimbo hivi naimba imba zamani, sasa hivi nimeacha. Watoto wanaimba wanalogaloga sana, nikaona niache nifanye mambo yangu mengine na madili makubwa makubwa. Ila mimi ndo bonge la nyau, mambo ya fashion. Naomba umwambie Afande Gondwe mgeni wake amefika, wenye mpango mzito mzito. We mwambie tu 20 milioni ataelewa.
Afande Sesi, kuna tatizo?
Afadhali hata umekuja Afande Gondwe. Huyu anasema ni mgeni wako, mimi ananichanganya simuelewi, anasema anaitwa Bonge la Nyau. Bora hata umekuja umsikilize mtu wako.
Ah, okay. Kumbe wewe ndo afande Gondwe. Umesikia sauti hiyo? Ushaelewa eh? Tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Tusimwage mchele kwenye kuku wengi, niligeuza hapo. Fanya mpango, najua ushanielewa. Who talking too much? How much much is much? Unaongea na nani?
Ah, wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye simu muda mchache uliopita. Mzee wa milioni 20, si ndio?
Ewa, afande wangu Gondwe. Ah, yangu sana kwa 19 na 995 na 500 5 sinakula wewe. Au nataka tuongee mbele ya afande Sesi na jina ni Shari Claire Mwilo. Kimaliza biashara na mpango kidogo na afande Sesi.
Oh, safi sana, safi sana. Afande, mkamateni huyu bwana. Huyu ndiye Mkude tunayemtafuta.
Hi, vipi tena kamanda wangu, kamanda maalum Gondwe? Mbona unaanza kuita polisi? Tunageukana. Tunageukana, nitakusaliti nawe mimi sikujui kwanza, twende TAKUKURU. Nakwambia twende TAKUKURU, nani kaongea mambo ya milioni 2? Wewe si ndio umeanza kushoboka shobo mdundiko. Twende jamani, kwani mimi hapa nimefikaje fikaje? Mbona sile hapa si polisi hapa? Sina tafutwa na polisi.
Dada, nimekuletea hii fedha kwa sababu naomba hiyo video usije ukaivilisha kwa mtu yoyote yule. Itaniletea shida katika maisha yangu. Tafadhali naomba unisaidie.
Usijali, kwa kuwa umetekeleza kitu nilichokuwa nakitaka. Hapo kila kitu kimekamilika. Siwezi kuivujisha hii video. Nilikuwa na shida ya fedha, na kwa kuwa umekuwa mwaminifu umeniletea hiyo fedha tena ikiwa imekamilika, nitakuacha huru na wala si nitamtumia mtu yoyote hii video, na badala yake nitaifuta tukiwa wote hapa hapa.
Naomba unihakikishie hilo kwa sababu mume wangu akija kuiona hiyo video ndoa yangu itavunjika.
Usijali, kama nilivyokuahidi, nitaifuta hapa hapa tukiwa wote, wala haitakuwepo tena, kwa kuwa tu umetekeleza tulichokitaka. Sasa unatakiwa kuondoka hapa haraka sana, na hakikisha utakapoondoka usije tena ukarudi eneo hili wakati mwingine wowote ule.
Dada, nimekuletea hii fedha unayoitaka. Tafadhali hii video usije ukaivujisha kwa mtu yoyote yule. Nakuomba unisaidie.
Ah, rafiki yangu Kipanga, kumbe nawe upo huko. Ah, sasa kumbe hapa hamna tatizo. Nisikilize ndugu yangu nikwambie kitu. Hapa na askari fulani hivi kaniweka huko kiuongo uongo, ila tunadili la milioni 10, sawa? Katika milioni 10 wewe rafiki yangu tumetoka mbali, nitakupata 300,000 upoze poze. Mimi nimekuwa hapa kwa muda tu kama kugeresha. Wewe ndo utaenda jela mjinga wewe. Kwanza ulikuwa unanionea sana.
Ah, we fala we. Wewe nao umekuja huku sio? Umekamatwa. Nilijua tu wewe una wenge sana, lazima utaishia kwenye mikono ya sheria, mjinga mmoja we. Alafu wenzako si jela tumezoea, ni sasa wewe kazi kwako nakwambia mwaka huu unaenda jela, unaenda kuolewa. Na hivyo uko soft, una ngozi, una hata kipele, una hata chunusi. Kwambia utaenda kuwa mke wa nyapala, mtoto mdogo wewe.
Wewe Kipanga we, wache masela yako we. Kwa mimi naenda kufungwa. Ni kweli mtu akiingizwa manake linakuja karantinga anapelekwa gerezani. Kwa afande Gondwe mimi kangeuka. Nakuuliza wewe Kipanga, afande Gondwe kangeuka.
Oya, usitake kunichosha wewe fala, ujue mimi na stress zangu kibao hapa, nyewe nilikuwa natoroka naelekea zangu Chuga. Mamwela amenitaka njiani na misala kibao hapa nilipo, naenda jela, sijui nitafungwa miaka mingapi. Usitake kunizingua ujue, nitakuwa nijiongezee kesi fala, kampani na mimi.
Wewe Kipanga nakwambia uache mkono wako hapa sasa hivi, ukileta fujo naita polisi. Ah, nichokono wewe uone niite polisi. Wewe vipi ulikuwa unanitisha kipindi kile hamna mtetezi hapa, tukosema mikono salama. Alafu nikwambie kitu, mwenzako jela nkienda miskai. Hivi unajua mimi na Gondwe tuna mpango wa milioni 20. Kwa hiyo kwenye milioni 20 maana mimi nilikuwa natafutwa. Kwa hiyo akasema mtu anayemtafuta Mkude akifanikisha kumpata atapewa milioni 10. Nikajileta mwenyewe ili wanipe milioni 10 yangu, ndo ameniambia nisubiri, nikayapa. Nasubiri milioni 10 yangu, alafu naenda kwenye kesi ya ujambazi. Kesi hiyo haina kesi kusema kubwa sana sababu sijaua.
Nawapa milioni 2 kama nita jeshi maalum. Nabaki na milioni 8 mdogo wangu. Wewe unaenda jela, unaenda kuolewa.
Oya, vipi hapo? Mbona tunachanganyana? Watu mna vikesi vidogo vidogo mnapiga kelele, watu tunawaza tushaua laiki ya watu, tumeua watu 200 kwa wakati mmoja. Hem, tulia chini wewe. Wewe vipi unasimama simama kama fala?
We tulia na wewe mtoto mweupe, mtoto mzuri wewe, ujiangalie wewe mtoto naita. Unataka kuwachezea watu mikulumbembe, tumekaa jela miaka yote huko, tushazoea, tumekoboka. We kwanza unajua mimi nishakuwa mnyampala, tulia na watuliza wote kwanza leo mimi ndo mnyampala wenu hapa. Mtoa wajinga nyinyi.
Ah, mdogo wetu. Unaniona mimi mweupe mrembo au sio? Unaniona mtoto mzuri. Unanifananisha na Fatuma au sio? Haina noma. Ila angalia usije ukageuka wewe Mwajuma nipe. Usiku we makini mdogo wangu, na moto na wiki usijakutana na demu. Kwa hiyo wewe ulivyokuwa soft kama hivi afu unaniambia mimi mweupe, baadaye basi tuonyeshane nani kidume nani mwanamke. Au unaniambiaje mwanangu?
Oya, nyi wajinga wote wawili nyinyi, afu mwache masala yenu. Ninawatisha kidogo ili muwe makini, yake siwaelewi. Msije mkanina nili ukweli mtoto mwenzenu, mimi bado bikira mjue. Naelewa eh? Mwe makini kidogo, alafu si wote wanaume washenzi nyinyi. Mkija kuleta ujinga nitapiga mikelele hapa, mtaenda jela kwa kesi ya unajisi, washenzi wakubwa nyinyi. Nawatisha ili msije mkaleta ujinga. Naelewa kinachoweza kutokea usiku hapa asipokuwa makini.
Mwanaisha mke wangu, hakika dunia ina mambo mengi na ya kustaajabisha. Hivi mimi sikutarajia kabisa kama Mkude anaweza akawa ni jambazi. Yaani leo hii nimeingia kwenye wakati mgumu na kuto kumwamini mtu yoyote yule, kwa sababu kama Mkude ni jambazi, tafsiri yake yawezekana alishatudhuru sana kipindi yuko hapa nyumbani.
Ndio hivyo mume wangu, umzaniaye ndiye kumbe siye. Lakini jambo zuri zaidi tumejua ukweli.
Ndiyo mke wangu, nadhani kwa sasa tuwaachie polisi wafanye kazi yao, kwa sababu Mkude atashikwa. Nina imani na jeshi la polisi lina mkono mrefu. Baada ya hapo kila kitu kitaendelea. Jambo jingine sasa mke wangu, mimi bwana niseme sijui labda nilishindwa kutekeleza uamuzi wako, lakini nimefuata moyo wangu unachosema. Kimsingi nimeshampa talaka Zinduna.
He, mume wangu, ina maana hujanisikiliza hata mimi eh? Na nilikuambia kabisa kwamba nitamuelekeza jinsi ya kuishi.
Hapana Mwanaisha mke wangu. Hivi unajua mke wangu, hii ndoa ya wake wawili ilinifanya nipitie changamoto nyingi sana, kiasi ambacho kuna muda hadi akili yangu ilihama. Hivi mimi kweli Mwanaisha unavyodhani ilikuwa mtu wa kuvaa mawigi, kuvaa sketi? Ina maana kilichotokea hii ndoa ingenipelekea hata umauti kama ilikuwa tu inafika hatua nachanganyikiwa. Sasa kwa nini mke wangu nisibaki na wewe Mwanaisha? Nadhani pia inawezekana naye hakutaka nifanye hili kwa muda huu, kwa sababu hata nia yangu ya kuoa haikuwa thabiti.
Sawa, mimi sina cha kuongeza, ingali sijapenda hili litokee.
Huyu Mustafa mimi ananitafuta la rohoni. Anakupaje talaka mwanangu kifalafala kizembe kama hivyo? Hajui kama watu tuko vitani. Mimi nilikuwa najipanga kuangalia namna nyingine, lakini sasa anaamua kukupa talaka, anakupa talaka hiyo hiyo ndoa inakufanya kufanya hivyo. Inakufanya ndoa si hatuna maslahi yoyote mwanangu. Wewe unakubaliana nalo hilo? Mama, mimi level za kugombania mwanaume nishazivuka. Sina muda wa kumgombania tena Mustafa. Kwanza yule mwanaume wangu Sefu unamkumbuka? Kipindi kile alikuwa na hela ukasema umtaki, unataka mkwe mwenye hela. Sasa hivi nakwambia Sefu ana hela, ana maduka na mabiashara. Kwa hiyo bora nikarudiane naye. Kimsingi kuhusu Mustafa mama, mimi nataka twende mahakamani, tukafungue kesi, tugawane mali. Miaka 5 sio midogo, nimepoteza muda mama. Wewe Zinduna mwanangu, usiniambie yule Sefu sasa hivi ana hela. Nilikuwa sijui mwanangu, hao ndo wakwenu wapenda, mimi ndo story ninazopenda. Mwenzako unakuwa na mkwe hela ana anachosha na umamwili. Ila kama una mkwe ana hela, huyo mkwe kweli kweli. Sasa mwanangu, kama ni hivyo, hilo Mustafa tuachane nalo, tuende kweli mahakamani tupambanie pale tuchukue hela. Hawezi kukupotezea muda binti yangu, ila mtafute Sefu. Imtafute Sefu jamani, kama ana hela sio kumwacha. Mama, kuhusu Sefu aondoa mashaka. Nishaongea naye kwenye simu, tushajenga, kanambia mwenyewe alinimisi Zinduna wake, hali chakula kikapita. Kimsingi hapa tudili na Mustafa tuhakikishe tunagawana zile mali mama, katika zile nyumba zake 8 nichukue nyumba 4. Sawa binti yangu, hilo limemalizika. Ngoja nimpigie simu mwenyekiti anipe mwongozo, kesho tuanzie mahakamani.